Karibu sana mwanamichezo, hii ni Mpenja TV. Kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo kila siku ambayo Mwenyezi Mungu anatubariki pumzi ambayo hatujawahi kuilipia hata shilingi 10. Leo niko Magomeni Kagera. Niko na mshikaji wangu hapa Makame Akili Chemjeyara, si ndio?
Mchambuzi.
Anajiita mchambuzi. Nazungumza naye mengi. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, mwenzangu ni Albert Mringo. Tuzungumze na mchambuzi. Bwana chambuzi, vipi hali?
Poa, mambo?
Uzima?
Poa tu, fresh ya.
Bwana, hii identity ya mchambuzi ilitoka wapi?
Mchambuzi ni kwamba watu walikuwa hawajui kama mimi nina taaluma ya uchambuzi, lakini kiukweli ni kwamba mimi nina taaluma ya uchambuzi, yani naweza nikasema nina vyeti kabisa vya uchambuzi wa soka. Nina vyeti na kila kitu, nimepitia mafunzo ambayo miaka ya mbele kidogo nafikiri sasa nitaingia kuitumikia taaluma yangu ambayo naiheshimu pia ndo naijua vizuri kuliko kitu kingine.
Taaluma ya uchambuzi inasomewa wapi?
Sasa okay, shule Kwa Tanzania hamna.
Shule gani?
Kwa Tanzania sijaona, kwa sababu mimi sijajifunza hapa. Nimejifunza Nairobi, Kenya miaka miwili mitatu nafikiri.
Chuo chako kinaitwaje?
Siwezi kukisema. Nimepitia tu kwa watu binafsi ambao ni magwiji. Yes.
Sawa. Kubwa ni mchezo wenu wa mwisho kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ihefu. Mchezo ambao Young Africans kapoteza wa kwanza tangia msimu 22-23 kuanza. Na nataka kufahamu mimi, kuna namna yote mashabiki wa Young Africans mmepoteza uaminifu kwa timu yenu ama nini ambacho kilikuja baada ya nyinyi kupoteza mchezo kwa mara ya kwanza msimu huu?
Kwanza kabisa kama kuna shabiki aliumia kufungwa na Ihefu, nina wasiwasi na ushabiki wake. Kwa sababu sisi hatukufungwa na Ihefu. Yanga ukiangalia kwa siku ule tulivyo kile kichapo ambacho tumekipata Mbeya, tumefungwa na ratiba kiukweli. Ratiba imetufunga sisi Yanga. Hatujafungwa kabisa na Ihefu. Ihefu ana uwezo wa kuifunga Yanga. Na mimi nasema kabisa kwa Tanzania hakuna timu ya kuifunga Yanga mpaka leo ninavyokueleza. Hakuna timu ya kuifunga Yanga. Lakini baada ya kufungwa na ratiba hatujakata tamaa. Hatuwezi kupoteza mudi ya mpira wetu. Hatuwezi kupoteza ule moyo au ile nguvu ya kwenda kuishangilia timu yetu ya Yanga. Mashabiki kwanza ndo wametuchochea moto, yani kwanza ndo tumewaka, yani kwanza ndo gari limewaka. Sasa safari inaanza ya kusaka taji la pili mfululizo kuanzia msimu uliopita kuja msimu huu, na moto umeongezeka. Na navyosema hivyo, kama moto umeongezeka ni kwamba hata dozi zile zinabadilika. Kama tulikuwa tunampiga mtu 2 bila 3, sasa zitakuwa ni 4 plus. Yes.
Okay. Umemiss kumuona Feisal Salum akicheza uwanjani?
Of course.
Okay.
Kuna raha yake kumtizama Feisal Salum Feitoto akiwa katikati ya dimba pale, maana anaweza kuuamuru mpira ufuate anavyotaka yeye, anaweza kuamrisha mpira Feisal anaweza kuufanya mpira anavyotaka yeye na ukafuata ukatii amri. Yes, kwa hiyo yule pale naweza nikasema ni kiongozi wa nidhamu wa mpira. Yeah.
Bana wewe ni chambuzi, umeniambia hiyo taaluma unayo. Tuna Feisal, tuna Stephane Aziz Ki. Position number 10. Tumebakiwa na mtu mmoja tu, nafasi ni moja. Mchagulie mmoja kati ya hao wawili na uniambie ni kwa nini kichambuzi kitaaluma.
Mimi pale moja kwa moja, yani kwenye mchezo mmoja unataka watumie wote, ila aanze mmoja, mmoja aanzie benchi. Kwangu mimi, kwa ufundi wangu na utaalamu wangu, kwa namna ninavyowaona wale wachezaji wawili wote wanavutia katikati ya kiwanja hapa namba 10. Lakini kwa mimi kama nataka niwatumie wote kwenye mchezo mmoja, nitaanza na Stephane Aziz Ki ndani ya kiwanja, kwa sababu ya kuanza naye Stefan, kwa sababu naamini kabisa kama Feisal akiwa nje ni mzuri sana wa kusoma game inavyokwenda, yani anaweza naamini akishaingia Feisal nikamtoa Aziz Ki, hawezi kuacha kufanya kitu chochote kile kwa zile dakika ambazo ameingia Fei. Nakumbushia kuna game moja Feisal alijaribu kuanzia nje, mwalimu alimwanzishia nje, akaanza Aziz Ki akamwacha nje Feisal. Nakumbuka ni game ya Azam na Yanga. Ile game tulitoka tuko nyuma kwa bao moja, of course. Yeah, nyuma kwa bao 1-0. Aliingia Feisal aliweza kufunga mabao mawili peke yake. Kwa hiyo ilinivutia kwamba kumbe huyu jamaa anaweza akausoma mchezo akiwa nje na akiingia anafanya balaa zaidi. Kwa hiyo napenda nianze na Azizi, alafu nakuja kumalizia kipindi cha pili na Feisal Salum ambaye ni mzuri kusoma mchezo. Hizo ndo sababu zangu.
Sawa. Unaamini bado challenge ya ubingwa ipo? Nafasi ya kwanza mnaongoza nyie Young Africans, nafasi ya pili wanafuata watani kama takwimu zimekaa sawa hapo. Unaamini bado challenge ya ubingwa ipo ama tayari 100% ni nyie mnakwenda mkiendelea na muendelezo huo mpaka kutoa?
Kwanza nataka nizungumzie challenge za kwenye ligi mpaka sasa ambazo zipo. Kuna challenge kwenye kushuka daraja, kuna challenge kwenye top 4. Ushanielewa? Kwangu mimi challenge ninazoziona itakuwa ngumu ni kule kwenye kushuka daraja, lakini pia kugombania nafasi ya pili pale kuna challenge kubwa sana. Ukiangalia Simba na Azam wanagombania nafasi ya pili. Azam ameonekana kuwa moto sana kuliko Simba. Simba naye anapambana sana mzidi Azam, lakini Azam naye anapambana sana mzidi Simba. Aendelee kumzidi Simba kwa sababu ameshamzidi. Kwa hiyo hapa kuna vita kubwa. Hii vita ni kubwa sana. Hii vita hata wananchi hatupaswi kuingilia. Sisi tumekaa zetu juu kileleni.
Baridi kali.
Baridi kali tunawashuhudia huku watu wanagombana, joto kubwa, lakini sisi tuko huru. Kwa hiyo kuanzia nafasi ya pili ndugu zangu mpaka nafasi ya 15 vita ni kubwa. Lakini nafasi ya kwanza shughuli imeishia hapo. Yanga bingwa msimu huu tena, kwa sababu sisi masuala ya ubingwa shughuli ishaisha. Tu Yanga bingwa. Mimi Yanga kabisa kabisa nakwambia Yanga ni bingwa. Lakini hawa wengine kazi wanayo kuanzia nafasi ya pili mpaka nafasi ya 15. Ukiangalia Simba akishika nafasi ya pili, ukimwona Simba nafasi ya pili, unajua kabisa hapa Azam lazima hajacheza. Akishacheza Azam mchezo wake, Simba atarudi kule nafasi ya tatu. Ile nafasi Simba imewapendeza, mimi mwenyewe nalizika nikiwaona Simba wamekaa nafasi ya tatu, kwa sababu aina ya soka wanalocheza, aina ya wachezaji walionao Simba wanastahili kabisa kukaa nafasi ya tatu. Ukimwangalia Azam wanavyocheza, Azam wachezaji wake quality walionayo wanastahili kabisa kukaa nafasi ya pili. Ukiangalia Yanga namna inavyocheza, quality kubwa ya wachezaji, unaona kabisa wanastahili kukaa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hizi nafasi zilivyokaa ndio tulitarajia watu zitakuwa hivi hivi, lakini kuna baadhi ya timu ambazo ziko top 4 inabidi zijipange, kwa sababu kuna timu zinakuja moto kama Singida Big Star. Simba asipoangalia anaweza kujikuta anakwenda kudondokea nafasi ya 5 au ya 4, kama ule msimu wa mwaka 2013 14 ambapo alikwenda kudondokea Simba nafasi ya 4. Anaweza kaenda kudondokea nafasi ya 5 safari, kwa sababu mpira unachezwa, timu zimejipanga. Ukiwa legelege, ukiwa yani hauna matokeo ya mwendelezo, wewe leo umeshinda, kesho unafungwa, kesho umesuluhu, kesho ufly, kesho kutwa ufly. No, hauwezi kufika mbali. Kwa hiyo mimi huu msimamo ulivyo ndio utabiri wangu, utakwenda kumalizika ukiwa hivi hivi.
Sawa, kwenye msimamo wa kwanza ni Young Africans akiwa amecheza michezo 13, ana kiporo mchezo mmoja.
Aheshimiwe. Ndio.
Atafaje?
Aheshimiwe.
Sawa. Nafasi ya pili ni Azam FC, nilikosea, kumradhi. Azam FC ana michezo 14, si ndivyo? Ana alama 32. Sawa na Yanga, lakini Yanga ana kiporo hichi kimoja. Nafasi ya tatu ni Simba, ana michezo 14 pia kama Azam FC, ana alama 31.
Yes. Kwa
Hapo Yanga anakuwa na kiporo cha mchezo mmoja. Wenzake wametai michezo 14 kwa 14. Ujasiri wa ubingwa unatoka wapi Sheikh? Mchezo mmoja, what if ukipoteza?
tufanye hata kwa mfano, tusipocheza hata huo mchezo mmoja wa kipolo, nani yuko juu? Tukifanya tuufute, sisi tusicheze, nani yuko juu?
Haiwezekani kuufuta.
Kama haiwezekani tutaongeza gepu. Ndio maana yangu nakwambia shughuli ya ubingwa hii imekwisha, lakini nafasi ya pili ambayo anakamata Azam, nafasi ya tatu ambayo anakamata Simba, na nafasi ya nne yuko nani? Huyo Big Star.
Nafasi ya nne yuko Singida Big Stars.
Hapo vita. Hiyo ni vita. Hapo patachimbika. Na hii mimi mara nyingi nilikuwa natamani sana soka la Tanzania lifike hatua hii. Yanga sio ya kukompea na Simba. Yanga sio ya kugombaniana jambo na Azam. Yanga sio kugombaniana jambo na Singida Big Star. Lazima tupate timu ambazo zitakuwa level ya Simba alafu wagombaniane na Simba. Lakini timu yenye level kubwa kama Yanga ikae juu imetulia. Sisi tunaangalia tu, tumekaa juu, tunaagiza juisi, tunakunywa. Hawa watu watachimbika, nakwambieni. Huyo Azam, huyo Singida, huyo Simba, Geita Gold, moto utawaka msimu huu.
Hawa watu watavuana mashati hapo, watumwi mtoto dukani, hizo nafasi kila mtu anaitaka hiyo nafasi. Lakini uliza timu zote za ligi kuu NBC, hakuna timu hata moja inatamani kukaa namba moja. Timu zote zinataka nafasi kuanzia ya pili, ya tatu na ya nne, lakini namba moja panawaka moto. Kuna kipindi tulifanya kabla hatujaanza kukataa mazoea, tulitafuta watu ambao wanaweza kuturahisishia mambo, timu ambazo zaturahisishia mambo. Tukampata Simba na Azam. Wao walikuwa wanakuja kileleni. Wanakuja kileleni, wanafanya usafi. After kufanya usafi, wanarejea kwenye nafasi zao. Sisi tulimpenda sana Simba katika swala la kufanya usafi kwenye kilele. Simba akifanya usafi kwenda kukaa panapendeza. Lakini Azamu mvivu. Ndio maana sasa hivi sisi tunamkataa yeye kwa sababu huyu akifanya usafi anakuta maganda ya lamba lamba pale. Lakini Simba wako vizuri kufanya usafi kileleni. Wakikaa ukienda wewe hewa safi kabisa.
Unafikiri ratiba ngumu ni chanzo ama ni sababu ya Young Africans kucheza michezo mingi kwa karibu? Hii inawaathiri kwa namna gani?
Kama sisi ratiba inatuasili sana. Yani kwa mfano ratiba imetuasili, sio sisi. Nafikiri timu nyingi zimeathirika sana na ratiba. Hatujawahi kupumzika siku nne tokea tutoke kucheza na Club Africain. Ni mwendelezo wa mechi mfululizo ambao tulikuwa nao. Hichi kitu kimetufanya sisi wachezaji wetu kuchoka sana. Wamechoka, unaona kabisa ni wazi tunaenda kucheza mechi. Wachezaji wetu wamechoka kweli kweli. Kwa hata juzi ile tumefungwa na Ihefu ni kwa sababu tu ya ratiba. Ndio maana sisi tumeathirika. Hata hizo mechi tulizoshinda tuwaheshimu wachezaji wa Yanga. Haikupaswa tushinde baadhi ya mechi. Kwa mfano mechi ya Kagera ile wachezaji walikuwa wamechoka. Haikutakiwa tushinde. Kuna mechi ya nini ya Mbeya City haikutakiwa tushinde kwa sababu wachezaji walikuwa wamechoka. Lakini pia kuna mechi ya Ihefu. Mimi nasema hata tusingefungwa na Ihefu, tungefungwa hata na Prison kwa sababu ni lazima tungefungwa. Kwa sababu gani? Ratiba ilikuwa imetutight sana. Sasa hivi tumeongezeka sasa uwezo wa kujiamini kwamba sasa ngoja tuwaonyeshe kama sisi hatuwezi kupotea. Tumeharibu UNBEATEN. Mechi ya 49 tumeandika rekodi Tanzania. Hakuna timu Tanzania tokea nchi hii imeanzishwa, nchi hii imepata uhuru, mpira umeanza katika taifa la Tanzania ambayo imewahi kucheza michezo 49 pasipo kufungwa. Sisi Young Africans tulikuwa tunaumia sana Yanga tukiona Arsenal anatamba kule Uingereza duniani, kama yeye amecheza mechi 49 bila kupoteza mchezo, anatamba duniani. Sisi ni nani Yanga Afrika? Tukaangalia Yanga ni timu kubwa. Kwa nini tusifanye jambo alilofanya Arsenal tukamuonyesha kama sisi tunaweza? Tumemkuta Arsenal, tumemkuta Juve. Hapa tumeishia pale. Sasa hivi tunaanza na mechi ya Prison, tunaanza kuandika UNBEATEN mpya ambayo tunataka tuvunje rekodi tulioweka Yanga. Yaani Yanga sasa hivi anashindana na Yanga, anaandika rekodi mwenyewe, anakwenda kuvunja mwenyewe. Kwa sababu Tanzania hakuna timu ya kucheza mechi 49 pasi kupoteza mchezo.
Hivi anayepanga ratiba ya mechi za ligi kuu Tanzania bara ni nani?
Of course ni bodi ya ligi.
Eh?
Bodi ya ligi.
Tofauti kati ya bodi ya ligi na TFF ni ipi?
Sasa ukisema hivyo wanauliza swali ambalo
Mimi nataka kufahamu, nijuze tu kama mwanamichezo, tofauti kati ya bodi ya ligi na TFF.
tofauti kati
Ya bodi ya ligi na TFF.
sasa TFF hiyo tunaweza kusema ni chombo mama ambayo bodi ya ligi inapatikana ndani ya sasa.
Na kirefu cha TFF?
Yaani umeanza sasa maswali ambayo umeanza maswali ambayo ni ya mtego. Sasa mimi nisijue kirefu cha TFF kwa sababu
Basi naomba niambie, naomba niambie tuendelee.
nakwambiaje? Mimi siwezi kushindwa kufafanua kirefu cha TFF, isipokuwa tuendelee mambo ya msingi, tuache mambo kwa sababu halina maana hata kama
Mimi naomba nipe kirefu cha TFF. Alinayo kuna ukiniambia kirefu kuna swali hapa na kuingizia tu tuweke mambo sawa, ambaye anakutazama na mimi pia nikae sawa.
Tanzania Football Federation. Wewe unataka nikwambie Tanzania Football Failures.
Tukiacha hayo ambayo tumeyachagiza, nataka tuligusie hili kwa upana kweli kweli. Mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prisons. Kama shabiki na mwanachama wa Yanga, unaona mnakwenda kuperform mchezo huo kwa uzuri namna gani, ama performance itakuwa ni ya kawaida kama kile ambacho kimetokea dhidi ya Ihefu?
Sisi tumesahau kitu kilichotokea dhidi ya Ihefu. Nafikiri ndio sifa timu kubwa. Timu kubwa ikifungwa haijilaumu. Timu kubwa ikifungwa haisononeki. Tumefuta, tumeangusha alama, si ndio? Tunakwenda sasa kujipanga Na dozi tofauti. Kama ulinielewa mwanzo, nikasema tumebadilisha mawazo ya dozi, tumebadilisha adhabu kwa timu ambazo zilikuwa zipigwe mbili, zipigwe tatu. Hizi timu kuanzia Prisons na Mungo na kuendelea, dozi zao ni tofauti. Hizi timu zinakwenda kupigika. Hicho ndo cha kwanza. Lazima, hakuna kuficha. Unajua kufichana sio kitu kizuri. Kuanzia Prison wataiona Yanga tofauti watu. Mashabiki wa Yanga watakuwa tofauti. Mashabiki wa Yanga wamebadilika kimawazo sasa hivi. Yaani wamekuwa wakatili sana katika kushangilia. Dakika 90 hakuna shabiki uwanja ule atakaa kimya. Yaani afe beki, afe kipa, Prison anakwenda kuumia. Kwangu mimi I can say Prison ana matatizo. Yuko matatizoni kwa sasa hivi. Nimeona wameahidi milioni 20, sawa ni sehemu ya hamasa, lakini wanakwenda kuichoma timu kwa ajili ya milioni 20. Kwa sababu zile milioni 20 zitawaponza. Kwa sababu Yanga anakwenda kucheza mpira wa taaluma, anakwenda kucheza mpira wa pasi kama tulivyozoea. Timu nyingi Afrika zinatamani kucheza kama Yanga, lakini zinakuwa zinashindwa. Wale watu wa kucheza ule mpira wanao. Yanga tunao. Tunakwenda kupiga pasi nyingi, goli nyingi. We are going to win 4+ goal every game. Tunaanzia kwa Prisons.
Endelea na yai hilo Sheikh.
Ndio maana nakwambia naweza kuongea lugha nyingi, hata Kifaransa naweza, Kijerumani, Kiitaliano naweza, lakini sasa watu ninaongea mpaka waniangalie.
Tutawatafasiria siku kuwaandikia, hiyo kazi haitatushinda. Twende Kifaransa.
Haina shida, tutaongea, tuendelee. Kwa hiyo hii Tanzania Prisons cha kwanza imeumia. Yaani njia pekee ya kukwepa kichapo ambacho tutakwenda kukitoa ni vyema wasilete timu. Tukubaliane tu na TFF na bodi ya ligi bana, sisi hatutopeleka timu, Yanga wapate magoli 3 na pointi 3 ili wawe kwenye njia ya usalama, kwa sababu sioni hata uchembe moja ya huruma kwa Yanga. Yanga tumejeruhiwa. Kwa kama tumejeruhiwa, lazima tuonyeshe sura halisi za ukatili. Na sisi ukatili tunauweza, japokuwa timu zote za ligi kuu ziko chini yetu. Sisi ndo viongozi katika taifa hili la Tanzania kimpira. Ukiangalia Yanga mpaka miaka ya nyuma imegombania uhuru wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuitwa ni viongozi baba wa hili taifa, na timu zote ziko chini yetu. Hata kwenye head to head ukiangalia Yanga hakuna timu imemzidi Yanga hapa ligi kuu. Katika timu zote Yanga imepiga zote hizi timu unazoziona, imezidi Yanga. Kwa hiyo ndio maana nikasema unapokuwa kiongozi ni lazima uangalie ndani na nje ya nchi. Kulikuwa kuna vilio vingi sana. Yanga akiwa hapa nyumbani anacheza vizuri, akienda nje achezi vizuri, anatolewa kimataifa. Na wakumbusha kama Yanga sasa hivi malengo yetu yalivyokuwa mwanzo wa msimu. Hapa nataka niweke sawa. Mwanzoni mwa msimu Yanga tulikuwa na malengo karibia manne. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuchukua ngao ya jamii, kumtandika Simba. Nafikiri tulikutana na Simba tukamchapa. Ile comeback inakumbushia Fiston Kalala Mayele anakwenda kutetema namna hii mara hizi mara mbili. Ushanielewa? Lengo la pili ilikuwa ni kufika hatua ya makundi club, kombe la CAF la kimataifa huko. Mpaka sasa hivi naambia tuko makundi kule. Lakini lengo la tatu ilikuwa ni kutetea ubingwa wetu ambao mpaka sasa hivi tuko juu na mavipolo kibao. Ushanielewa? Lengo la nne ilikuwa sisi Yanga tuwe timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika nchini Tanzania, kwa sababu tokea mpira wa Tanzania umeanza hakuna timu kutoka nchini Tanzania ambayo imewahi kuleta kombe la Afrika nchini Tanzania, la kafu nchini Tanzania. Kama wapigania uhuru tumeona sisi ndo tutabeba mizigo yote, sisi ndio tutabeba lawama zote kama Watanzania wakiamua kulaumu. Sasa tumeamua tunakwenda kuchukua kombe la Afrika, ambapo sasa hivi tuko makundi, tunakuja nalo kombe la Yanga ndo timu ya kwanza.
Afrika.
Tumeamua, na Yanga ikiamua jambo haijawahi kufeli. Tunakwenda kuchukua kombe la Afrika.
Sawa. Tumetamatisha kuhusu mchezo wa Yanga dhidi ya Prison. Nataka kufahamu kombe la dunia unashabikia timu gani?
Mimi kombe la dunia kiukweli, ukiacha Afrika, Afrika ni moja kwa moja, mimi ni Afrika, si ndio?
Afrika ni nchi gani?
Afrika ni nchi gani? Bara.
Kwa hiyo kwenye michuano ya kombe la dunia, kuna timu inaitwa Afrika.
Bara. Yes.
Afrika, Morocco Afrika, Ghana Afrika, Senegal Afrika. Kwa mimi kitu kinachoanzia Afrika kinanihusu moja kwa moja. Yeah, iwe inacheza Morocco, iwe inacheza Ghana, iwe inacheza Senegal, mimi ni mzalendo katika hilo. Ukiacha sasa hapa, tukienda mambele, mimi niko Amerika Kusini.
Amerika Kusini taifa gani?
Amerika Kusini ina mataifa mengi ambayo yako kombe la dunia, ambapo tulikuwa na Ecuador ambaye Amerika yule alikuwa ameaga. Tulikuwa na Mexico ameaga. Sasa hivi tumebakiwa na timu zangu mbili ambazo kama mbili. Uruguay mimi simpendi, ndo Uruguay sipendi kwa sababu 2010 alinilaza bila kuoga, nililala bila kuoga dhidi ya Ghana. Waliniuzi sana, nikaanza kuichukia ile timu. Moja kwa moja nikaichukia. Ulaya nilikuwa na timu moja tu ambayo ilikuwa Ujerumani, naye aliniuzi baada ya kumfunga Brazil magoli 7. Nilichukia, bora tange mfunga mawili, akamfunga 7, niliumia sana.
Sijapata chama lako bado, nataka chama moja ambalo wewe upo.
Yes, mimi niko Amerika Kusini na kulia anakaa Argentina, kushoto anakaa Brazil. Yes, ndo niko hapo.
Sawa. Michuano ya kombe la dunia inafanyika pale Qatar. Inakuwa iko chini ya shirikisho gani? Nataka kufahamu.
FIFA. Yes, FIFA. Usiniulize kirefu cha FIFA.
Mimi nataka kufahamu kirefu cha FIFA ni nini? Kuna simu hii hapa. Shekhe, kuna simu hii hapa.
Usiniulize kirefu. Tukubaliane, usiniulize kirefu cha FIFA. Nishakwambia hilo ni shirikisho la mpira wa miguu duniani.
Kirefu chake yani ile FIFA FIFA. Kirefu chake ni nini cha FIFA?
Ndio maana nikakwambia usiniulize kwa sasa hivi. Subiri kwanza ninywe maji hapa, maji naona hamna, nitakujibu siku nyingine.
Oh, Shekhe, naomba maji hapa. Maji hapo, maji hapo. Tupatie maji, tupatie maji. Haijawahi kushindikana, kunywa maji uniambie.
Ana nembo.
Kunywa maji, kunywa maji. Tayari? Okay. Kirefu cha FIFA?
Kirefu cha FIFA tukiweke kwanza pembeni. Maji ya moto.
Unataka baridi?
Bana, najua usifanye kama sijui, mimi najua kila kitu.
Naomba niambie.
Ndio maana tulivyoniambia kirefu cha TFF nikakwambia. Hata kirefu cha FIFA mimi najua.
Cha CAF?
CAF najua pia.
Niambie.
Najua.
Unakosa simu hii Sheikh.
Wewe mimi nakwambia najua. Mimi najua kila kitu.
Sawa bana Chembe.
Sioni kama ni muda wake sahihi. Ukija siku nyingine niulize fresh, lakini sasa hivi tuko tunaongea mambo ya kujenga zaidi.
Sawa sawa.
Yes.
Bana Chembe, nikushukuru sana kwa wakati wako. Nime enjoy moment. Huyo ni Chem JR Akilimali Makame. Tumezungumza mengi tangia tumeanza, anafurahi mpaka hivi tumefikia tamati. Hii ni Mpenja TV, kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo. Hopefully utakuwa umeenjoy kweli kweli. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.